Majaribu, navunja majaribu bila kujua majaribu ndo kipimo sahihi cha unapoelekea. Angalia, kwa kadiri unampenda Mungu zaidi ndivyo unavyovutia hatari zaidi kwenye maisha yako. Na ndio maana sometimes unakuta inatokea tu from nowhere, unagombana na mtu ambaye kutegemea. Ukiangalia chanzo cha ugomvi huu ni nini? Mungu wetu ni Mungu mwenye nini? Asili ya wivu. Asili ya nini? Akigundua kuna kitu umeweka tumaini zaidi, kama alivyosema Pastor Elias asubuhi, tusiwekee amani yetu kwenye vitu fulani fulani, tuweke tumaini la amani yetu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa sababu adui, niwaambie, haujawahi kuomba kiwango chochote cha maombi yako kinachompelekea shetani akuogope. Niangalie vizuri. Haujawahi kuomba maombi ya aina yoyote yanayompelekea shetani afanye nini? Ila shetani huwa anatii mamlaka iliyoko ndani yako.
Amen.
Nikiongea hivi unaweza usinielewe. Ukisoma kitabu cha Yuda 1:8 na kuendelea, Musa amekufa, alafu shetani anataka mwili wa Musa auchukue yeye. Mikaeli malaika wa vita anapigana kumtetea mwili wa nani? Ili usichukuliwe na nani? Na shetani. Alipigana naye, nguvu zikawa zimeisha, akamwambia Mungu na akukemee. Kwa sababu gani? Ina maana hili liko zaidi ya mamlaka yangu. Sio, unaelewa vizuri?
Amen.
Nani ananielewa vizuri? Nani ananipata vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani, narudia tena, nani anapenda majaribu? Hakuna kitu kinawadhisha watu walioko kanisani kama nini?
Jaribu.
Kwa hiyo ina maana sisi tunapiga teke baraka zetu. Yeye Mungu anasema hamjaribu, tunajaribiwa kwenye tamaa zetu sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Na tukijaribiwa tunafanya Mungu, mbona umeniacha?